Ndio wivu. Umeona mwenzako amesuka nywele nzuri, sema apendeza hajapendeza, na wewe kasuke hizo hizo, acha wivu. Nikakwambia ukiona mwenzako amevaa gauni mara inafanya hivi mara mcheteto mara nasema baada ya kusema gauni gani, nenda na wewe ukashone hilo, usione wivu. Bwana akikwambia peleka kuku kwa mchungaji, usione wivu, leta. Aka ya watu wana wivu ndani. Na niliwaambia siku ile, watu wengi hawapendi watumishi wa Mungu wafanikiwe. Hiyo roho inatembea dunia nzima. Halo? Ukiwa na wivu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, hata kama ufanikiwi, huwezi kuwa na amani. Huwa nawaambia hivi, unakuwaje na amani? Una mali nyingi, una ukwasi na kila kitu, lakini Mungu hakupi kula hapo. Ni kama bure tu. Ni sawa sana zamani, sasa hivi hawako wasukuma wa hivyo. Alalie ngoza na ng'ombe mia. Jana ajenga Msauzi. Vijijini kuna nyumba ambazo hata mjini hamna. Hivi wangapi tulikuwa nao kule kwa mjomba wake na mke wa Magufuli? Tulikuwa na watu, sisi tulikuwa na kina nani? Ndugu yangu nilikuta pale ukipita Mitindo Hospital, una nyumba imejengwa kijijini. Halo, si ya mabati 600 hivi. Alafu ameweka ngome, ngome imemiminwa vigae kwa nje. Akasema kumbe na vijiji. Sasa hivi nafikiri wapo vijijini. Vijijini wanalima, vijijini wanajenga, vijijini wanakula, tena vijijini wanakula vizuri sana. Mtu anakuwa na unasema bana maneno eneo tulelia ngolo. Inapigwa kisu, watu wanachemka. Unaweza kukaa mjini mpaka usubiri siku ndio unakula kondoo. Halo. Unaweza kukaa mjini kunywa hata maziwa lita 1 ni shida. Mpaka usubiri daktari sema unatakiwa utumie maziwa tena ya mgando, mtindi. Ndio. Hivi maziwa mnauzaga shilingi ngapi? Hujui hata yanapouzwa. Hivi Machinji kuna maziwa hapa? Kwa sababu lakini hivi kuna mtu kamuuliza hivi Machinji kuna samaki? Tunajua kila siku zipo na maziwa yapo kila siku. Nilisema ukiwa na wivu wa kishetani, shetani usio na maendeleo, maisha yako yatazungukwa. Ukiguswa kidogo unakasirika. Nitakwenda kuambia mbele hapa, tutasoma maandiko. Watu wenye wivu wana hasira kali. Akiguswa kidogo tu hataki kuguswa. Akiguswa tu anatangaza vita. Anatangaza vita kabisa. Utamuona ni mpole, anaangalia, anafanya hivi, lakini ndani kuna wivu wa kufa mtu. Mkikutana wawili anakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuwemo, na ndio maana niwaambia mtu aliyeokoka kama ana wivu wa namna hiyo anatakiwa asalimishe wivu wake kwa Bwana. Bwana ambadilishe, asonge mbele ili apate kufanikiwa na kupata vitu vingi. Mimi nakwambia, haleluya. Wivu. Ukiona mtoto wa ndugu yako amesoma utaki, na sana sana acha makanisani, hata huko nje, walio na wivu ni familia, maukoo. Unakuta kwenye ukoo wenu wewe umepata, umefanikiwa, watakukalia kikao, watasema maneno mabaya juu yako, huyu ameringa siku hizi. Kwanza hata kajumba alikojenga kwani kakoje, sikaajabu ajabu tu. Wakati huyu anayesema hana, kinachomsukuma ni wivu. Halo. Unasikia mama hivyo? Bwana akikusukuma kwamba unaona mchungaji ameshona kasuti kazuri, ngoja na mimi ninunulie kitambaa. Nunua. Nunua. Mpelekee. Mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa, Bwana akubariki sana. Amen. Unajua kwa nini? Ni kwa nini wa Pentecost maneno ya Mungu yanatupita? Unakuja hapa unakuwa na mawazo ya huko. Wewe angalia unaoshangilia. Wachache. Na ni washukuru Maragira na nani na huyu hapa. Nashukuru sana. Kwa mnanitunza. Wengine wanaona wivu hawezi kuleta hata mia. Akaya. Unaona? Haleluya. Unasikia mzee Yesu amenyanyuka. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Tunatiana moyo. Sasa unakasirika huko ndani. Unajifika. Ukitoka hapo unakwenda kununua juice. Akaya. Usiwe na wivu. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu msaidie. Hey, nikimsaidia yule atafanikiwa. Niliwaambia kuna Anashindwa sio kwamba matajiri wote wana akili, ni Bwana karuhusu tu kuwapa. Anashindwa kumsaidia kwamba huyu nikimpa atanizidi. Anakuwa na wivu wa hivyo hivyo, huyu nikimpa atakuja kunizidi. Anajifunga hivyo. Mpe tu, kwa sababu ukishaokoka umesalimisha mambo ya kishetani, mambo mabaya kwa Mungu, na Mungu anakuokoa ili uwe na akili, uwe na macho ya kuona, ili upate kuona.
Amina.
Wivu. Bwana Yesu atusaidie. Hebu niangalie baadhi ya tabia za mtu mwenye wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwanza, kuwa na mashaka kila wakati. Kuwa na nini?
Mashaka.
Na mashaka kila wakati na mtu mwingine asiyeamini wengine. Kila wakati anakaa na mashaka mtu mwenye wivu. Haleluya.
Amen.
Nilishawaambia, hebu fuatilieni. Yesu watu wa Mungu. Si watu wa Mungu umeokoka.
Amina.
Hebu fuatilieni. Tukiweka kikapu kwa ajili ya maendeleo ya Mungu, watu watoa hela ndogo. Tukiweka pesa za kutupa, watu watoa hela nyingi. Wewe jaribu siku moja unafundisha Sunday school, sema sasa nataka kutoa sadaka ya kujisikia, weka kikapu, alafu aje mtu anaomba sadaka kwamba jamani nisaidieni, mimi naumwa jini. Ulinganishe huku kwa kazi ya Mungu na kazi anayeumwa jini atapata hela nyingi kuliko kazi ya Mungu. Uliwahi kufuatilia? Wivu. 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 Sisi tuondoe wivu. Unamsikia Daudi? Unamsikia nani? Sauli. Daudi ameshangiliwa, akapata, akaua maelfu, makumi elfu. Huyu ni nini tu? Mamia tu. Uliona kilichotokea? Sauli niliwaambia hivi, wanaojihadhari kutokuwasema vibaya watumishi wa Mungu na kuwadharau huwa wanapokea maradufu kuliko wanaodharau watumishi wa Mungu.
Amina.
Ngoja nikwambie, unamwona Daudi hivi? Daudi alipopewa, ulimuona alimsumbua Sauli? Alikuwa anamkimbia. Siku moja Mungu akataka kumuonyesha Sauli kwamba mimi niko pamoja na Daudi na Daudi ni mtumishi wangu. Akamweka mikononi mwa nani? Mwa Daudi. Daudi alichokifanya alikata nini?
Pindo la vazi lake.
Haleluya. Alikuwa anamkimbia. Sasa wewe haya ya. Ukikaa maneno yaishi watumishi, unajua watumishi wa Mungu wanakula sana. Unajua watumishi wa Mungu wanachangiwa. Unajua watumishi wa Mungu mimi sijui nifanyeje. Acha. Acha. Hayo usifikiri upande, si unapanda. Siku inafika ya kuondoka duniani au Bwana amekutaka, ndio nakwenda kukutana naye. Anasema nilikuwa mgonjwa, hamkufanya nini?
Mkuja
Nilikuwa na njaa.
mkunili.
Sasa wengine wanauliza Mungu anakuwaga na njaa? Akawajibu, kama hamkuyatenda haya kwa watumishi wangu, hamkuyatenda kwangu. Kama mliyatenda, mlinitendea mimi. Shida ni neno tu. Shida ni neno, watu wa Mungu. Ni neno. Wivu. Mwingine akapata wivu, jirani yake kuku wanazaa sana, bata wanazaa sana, kanga wanazaa sana. Alipoamka asubuhi akaona kanga na bata wamejaa kwenye sehemu ya jirani yake, akasema yote ni makuku, yote ni mabata, yote ni makanga, ataniona. Akaenda kanunua dawa, akachukua mahindi akaziwekea, akazitupia, kila aliyekula chini, kila aliyekula chini. Nakumbuka kuna na mtu mmoja swini hapa alikuwa anaona bata wake anatoka huko nakimbia, wakifika wanagaragara wanakufa. Wivu hapa, ukiondoa wivu, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amina.
Haleluya. Namba 2, tabia ya mtu ambaye ana wivu, hujitenga na wengine kwa sababu ya kuona wengine watamzidi. Hataki kushirikiana na watu. Haleluya.
Amina.
Niliwaambia hapa siku moja, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema watumishi wa Mungu wako kwa ajili yenu na nyinyi mko kwa ajili ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Ukifanya mambo yako mshirikishe mtumishi wa Bwana. Unaficha nini? Mama Yesu, wewe ukinunua mitego tupeleke na mimi nipande huko nipige kasia tu. Nitapiga kasia. Nasema Bwana ibariki mitungu ya Mama Yese. Haleluya. Kwa sababu hakuna umaarufu wewe ukaficha ili upate siri yako. Ngoja nikwambie, mimi hapa ni mchungaji na ni askofu, lakini ninajifunza kutoka hata wadogo waumini, najifunza kutoka kwao.
Amina.
Wana mambo mengine ambayo yananisaidia mimi.
Amen.
Siwezi kumdharau kwa sababu sio mchungaji au sio askofu. Ana maneno ya kujenga, ana maneno ya faraja, ana maneno ya kuambia songa mbele mtumishi. Unamsikiliza, unajua kweli huyu ameitwa na Bwana. Mwingine wana wivu, anaona mtu anakwenda kuharibikiwa, anamwangalia. Akuigwa tu. Ngoja aone. Sio. Shirikisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa nawapa mfano mmoja. Haleluya. Wangapi wanamkumbuka marehemu Esau? Nafikiri mnajua, hata watu wangu mnajua. Yaani alikuwa anakuambia, mchungaji, kesho naenda Dubai baba niombee, lakini nikirudi nitafanya 1 2 3. Na kushirikisha baba, nisaidie. Mnaomba pamoja naye. Haleluya. Kuna mama mwingine mmoja mwaka huu, sijui mwaka jana mwezi wa 11, aliomba maono, akasema nina maono 1 2 3, lakini kabla sijanunua, mtumishi wa Mungu, ngoja nikupeleke ukaangalie. Yule ambaye ukimwangalia unaweza kufikiri hayuko kiroho, kumbe yuko. Tukaenda nikakagua shamba. Hapa. Mtumishi wa Mungu na maono kweli. Mungu akubariki sana. Akamaliza wiki hizi mara wiki ya tatu akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, na kupitia nimepata hela na kwenda kulinunua hilo shamba kwa sababu umeweka tiki. Akanipitia nyumbani, nikapanda gari, tukaenda kuliangalia hilo shamba. Wala hakutoa hela kwa kujificha, hapo hapo na mimi picha yangu iko pale, sahihi ya kwanza ya kwangu. Akasema mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa. Akanunua. Nikamuuliza unataka kufanya hapa, ikiwezekana shule, ikiwezekana naweza nikafuga mifugo. Anakupa maana anajua wewe maono hayo ya kwake utayasapoti wewe, si kwa pesa, kwa njia ya maombi, ili alindwe na Bwana. Anaweza kanunua shamba akapigwa na wachawi, lakini kama atategemezwa kwa maombi, lile shamba atalifanyia kazi aliyotaka, kwa sababu Bwana anajua ana haja nalo afichifichi. Mambo mengine yanakupata kwa sababu ya kuficha ficha.
Amina.
Unadhulumika. Ukidhulumika, mchungaji, nimepoteza sasa, naomba uniombee. Huku mshirikisha mema, unataka umshirikishe mabaya. Halo.
Amina.
Kuna mwingine alifungua duka, tukaenda mjini. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa uzima, Baba yetu, aume ulisema utakapokanyaga umempa, mpe Baba. Alinawiri. Ngoja mimi nikwambie, mipango yote ya mambo yako, iwe pesa yako, iwe miradi yako, iko mikononi mwa Bwana. Haiko mikononi mwako. Wewe ni sehemu tu ya kutunza, lakini mipango yote, ulinzi wote, plana zote anazo Mungu, sio wewe. Na ndio maana nikwambia Ijumaa, ukifanikiwa ukapata mali, nyamaza, usiropoke, nyamaza. Ukinyamaza ni faida. Utaona mali zako zinakwenda, wala hakuna anayejua. Huyu mtu naye huyu, huyu mtu naye huyu, lakini ni shida. Amen.
Amen.
Namba 3, kuwa na ubinafsi katika mambo yake, kutoshirikisha wengine.
Mtu mwenye wivu anajua akikushirikisha na wewe unaweza ukaanza hiyo plan, anakunyima kabisa asikushirikisha. Kitu kingine niliwaambia hivi, haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kukataa kushirikisha wakati wewe ungemsaidia. Anaona akikushirikisha wivu alionao ndani utafanikiwa zaidi, kwa sababu anakujua wewe una akili zaidi yake. Kwa hiyo hawezi kushirikisha, atajifungia mlango. Hata kama ni rafiki yako, mtakula samaki, mtakula mambo mengine, lakini habari ya maono yake hawezi kushirikisha ingawa ni rafiki yako. Si mnaijua hiyo?
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wivu ni mbaya, ana ubinafsi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubinafsi. Niliwaambia siku moja, sikuwa naongea na watu gani? Nikasema ni huyu si kijana. Sema siku moja mchungaji, vipi? Nikasema unaonaje? Ni wewe nafikiri uliniambia niende kwenye suku. Huyu. Na nilikuwa na hamna suku. Mtumishi wa Mungu, hii hela nenda kwenye suku. Kaenda. Nikapiga nikasema mbariki huyu kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu. Unafikiri Mungu atashindwa kumbariki?
Amina.
Anakubariki. Lakini ninyi ulio wengi hamshirikishi watu. Unayafanya wewe peke yako huko. Ya ni hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata usiposhirikisha ndugu yako au mchungaji wako, Mungu anajua mwenye maono anayekusaidia ni mchungaji. Maana wengine hawataki mtu apate sifa. Mimi kama una sifa nakupa zote. Nakupa sifa zote. Shirikisheni watu, msijitenge na watu. Kama una nafasi ya kumsaidia mtu, acha wivu, msaidie. Mwelekeze, mpe prana. Kwa mfano leo nilikuwa naongea na mtu mmoja mwenye hela. Tena nilimkuta alikuwa naongea na mama Lydia, alikuwa amekaa hapo na mtoto wake hapo sokoni. Nikamwambia sasa nyinyi mna hela. Mbona hapa machinjoni hakuna sehemu kubwa ya duka la pembejeo, bamia, nini, mavitu ya mbegu? Akasema, hey, mchungaji umewazaje bwana? Kako huko mwishoni huko kama unaenda Maina huko na Kenya nikaja ajabu. Kweli ngoja nifanyie kazi. Maneno machache tu. Hayakuhitaji mkae kikao katika mazungumzo. Na mimi nafanyia kazi. Maana yake akifungua ile pembejeo hawezi kujisifu kwamba nimefanya mimi. Maono yametoka kwa mtumishi wa Mungu ingawa ni yako machache.
Amina.
Unafikiri nikiingia dukani atanyima pale? Na mtumishi wa Mungu unataka nini hapa? Nataka hivi vitu vidogo nipe hapa. Atanipa.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamii ya waaminio walio wengi wana wivu.
Amen.
Wivu. Halo? Nilikwambia hivi, kwa mfano mzee Yesu, samahani natoa mfano huu. Kwa mfano mzee Yesu, umeenda tuseme wapi? Umeenda Shinyanga, ukaona kitu kinakupendeza kwamba hiki nikimpelekea mchungaji wangu atafurahia. Unaniga tai, unaelewa kuniga tai? Umenielewa? Atakwenda kufaidi sana. Unakiacha. Haleluya. Maana yake nini? Wivu wa nyumba ya Bwana utakula. Neema ya Mungu ipo. Yakobo anasema uchungu na ghadhabu na mawivu yanatoka kwenu. Margaret hapo mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi hebu nikuulize, wangapi mna wazazi wenu? Haleluya. Hivi kwa mfano Mama Ivory, na wewe nitoe mfano. Ivory amepata kazi akatoka kule, unafikiri ataacha kwa mama yake? Atasema hii nakwenda nyumbani, natoka Dodoma, ninakwenda nyumbani, lazima nimpelekee mama zawadi na yeye atafurahia. Ukipokea zawadi, akiingia jikoni na mtoa, ngoja nikupikie mwanangu, umechoka. Umpikie kwa sababu eti amechoka, kale ka zawadi. Akija mikono mitupu, nafikiri mtafurahi. Tena unaweza kumwambia nilikusomesha hata pipi hamna kuniletea. Ah, mwanangu umekosea. Tuyasikilize yaliyo ya Mungu. Wangapi Namuona nani sasa hivi? Dawson, umeshamuona? Tuko na sali naye hapa. Kila siku anatumiaga ujumbe. Mchungaji, sitakusahau. Unajua mwanzoni ulikuwa unatuambia tununue viwanja, mwanzoni unasema tule vizuri, nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa nakula makande tu hata usiku. Leo umeshamuona amenunua, anajenga nyumba. Tena amenunua Dar es Salaam sehemu nzuri. Kila siku tu ukienda kwenye Facebook mtamuona huo. Tena wao wako karibu na Himaya.
Kwenye nini Facebook?
Mimi nikiangalia Facebook namuona Himaya, baada namuona Dawson.
Kwenye Facebook.
Yuko Dar.
Jamaa
Nyie mlikuwa mnaimba naye mke wake mama nani? Sheri.
Eh,
Sherida si Sheri. Utamfahamu.
wewe unaonekana pale kwenye Facebook.
Kafanyia kazi.
Yuko Arusha.
Sasa mawivu yakikujaa, hata kunenepa, ukinenepa unanenepa kwa kufura nduke. Wivu ni mbaya. Mbaya mno. Wivu ni mbaya mno. Unafikiria unampenda mtu unamwangalia, lakini ndani umejaa ghadhabu na uchungu. Wivu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Jana nilikuwa mjini. Mimi nakwambia niliyopata mjini. Nilikuwa mjini pale Liberty. Nimekaa. Kumbe kuna kijana alikuwa anauza masabuni hapa. Sasa hivi yuko pale Liberty. Tena ni mua. Akawa anasemaje? Huyu ni mchungaji wangu huyu. Yeye anakaa kilimo huko juu. Huyu mchungaji wangu bwana. Nampenda sana huyu mchungaji. Lakini hajawahi kusali kanisani. Hajawahi. Nampenda bwana huyu mchungaji wangu. Yaani ni wa hali ya watu wote. Anamwambia wenzake. Anamwambia Baba Isa, si mnamfahamu? Baba Isa alikuwa ndofu. Akaniambia, mchungaji, saa miaka. Nikasema salama. Wapi? Kule nilitaka kufa, nilishama, nimehamia Bukaga huko. Nikamwambia vipi? Karibu kanisani, yeye ni Muislamu. Zamani alikuwa ananunua visu hapa machinjio. Nitakaribia bwana. Unajua kuokoka na kwenye nimeshakuona ni kuzuri. Wangapi wenye wivu wa maendeleo? Wangapi wana wivu ule wa ajabu ajabu wa shetani? Huwezi kunyoosha hata kama una wakuone watu alafu jioni wakufuate. Kumbe uko hivi. Hilo ndio mnaogopaga tu. Halo. Haleluya.
Amen.
Amen. Namba 4, si ndio? Ana tabia ya hasira, ghadhabu ya haraka, mwenye wivu. Hasira zimemjaa. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Amejaa hasira. Watu wenye wivu wana hasira, ukimgusa tu kama umegusa nyango. Unazifahamu nyango? Chungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hasira hataki. Halo. Hiyo namba ngapi?
Namba 4.
Namba 5, kuwa na mawazo hasi mengi juu ya jambo fulani. Anafikiria, kwa mfano, nijitolee mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapo ndugu yangu nani hapo? John. Sasa leo labda leo tunafanya jambo fulani kwa ajili ya mchungaji wetu, tunafurahi, unafurahi. Haleluya.
Amina.
Lakini unaweza ukatoa kitu kikakuuma tena. Kwa nini hivi nimepeleka? Nilikuwa nimesinzia. Nilikuwa nimelala. Kuna mtu mwingine alitaka kumbariki mtumishi wa Mungu shilingi 1000 hizo.
5.
Kama nilivyovaa, unaona hili shati 5,000 iko huko ambapo ni pepesi kugusa. Huku kuna 20,000 ameifunga. Alipochomeka hivi akatoa. Yeye anafikiri ametoa 5,000, kumbe katoa 20 huko ambapo alikuwa kuipanga. Anaenda Mungu ni wa ajabu jamani nyinyi. Hivi 20, anamuuliza mke wake, umenionea 20,000 hapa? Sasa ulinipa saa ngapi baba? 20 yangu, ngoja ngoja. Kumbe nilitoa 20,000. Nilikuwa nimepanga kutoa 5,000. Mke wake akamwambiaje? Wewe huwa ni bahili, ngoja Mungu akufundishe. Akakasirika. Ni hivi, Mambo yote ni hapo hapo. Wewe unayejifunza maneno haya yafuatilie, uyaone yana ukweli kabisa, 100% kabisa. Fuatilia hata kwenye mtaa unapokaa watu wenye wivu. Yaani aweza kaja kwako akakaa hata dakika 20, 30, 40 mnaongea. Mwingine anawaza nikiendelea kuongea na huyu maskini ataniomba hela. Inabidi akuache ghafla. Ah, nimekuona, ngoja niende. Wakati unajiandaa na ajenda, unajua hapa nyumbani toka jana hatujala. Hayumo. Aishatimka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kuna kipindi fulani nilimuuliza Swini mzee Yesu ndio kwamba tunasumbuka. Nafikiri ni wewe, kama sio wewe Swini Malagi. Nikamwambia tunasumbuka. Ukija nyumbani asubuhi kwa mchungaji ukamuuliza una shida gani hapa, ni mateso. Haleluya.
Amen.
Sasa niongee na nyinyi, ni manini?
Mateso.
Wewe unamsubiri ambaye akiwa zamu ndiye ashughulike kwa mchungaji. Mzee Yesu akiwa mzee wa kanisa, hata wewe ambaye sio mzee wa kanisa wala huna cheo kanisa, una nafasi ya kufanya, kafanye.
Amina.
Kafanye. Usisubiri sasa mimi mzee wa zamu sina kitu. Kitu unacho. Unacho.
Amina.
Sasa wani shughuli. Eti mgeni amekuja nyumbani alafu unamuuliza unakula? Hey, kwanza akirudi huko atakapokwenda huko anakokwenda ni tabu. Eti ndugu yangu mgeni amekutembelea hapo huko nyumbani. Ah, karibu mgeni, habari za Tabora nzuri. Hivi tukupikie?
Amina.
Atakujibu huyo mgeni? Kama ana hekima hawezi kujibu. Sema nimeshiba. Tena kama mimi nakwambia nimeshiba. Alafu nikichepuka kidogo naenda hotelini naagiza napiga nikirudi vipi? Ah, mimi niko Sayuni. Ndio.
Amina.
Niko Sayuni. Usiulize mama, wewe kama inakukubali viazi leta, inakukubali ni nguruwe zima leta. Tuko hivyo watu waliookoka. Hatuhitaji mpaka tuwe na maswali kama tuko darasani. Sema amen.
Amina.
Kile unachokiona peleka tu.
Amen.
Sasa utampa shida, maana mashemasi na wazee wa kanisa wale ndani. Utawapa shida, anaomba radhi kupanga uzee wa kanisa. Anaweza akatoa, unajua msipange wiki hii na safiri, lakini utakuwa unamuona anazunguka. Mbona hujasafiri baba? Ah, yaliingiliana matatizo. Yaliingiliana matatizo fulani hapa, sasa sikusafiri. Ndio hivyo. Watu walio wa Mungu wanafanya hayo.
Amina.
Usiwe na wivu. Haleluya.
Amina.
Limekubalika libata libebe leta tule. Ni kazi yetu na ni haki yetu jamani, si tunasoma humu.
Amina.
Tena ngoja nikwambie, watu kama sisi hatuna shida. Wewe hata ulete madagaa tunapiga, ulete nini tunapiga. Lakini nani aliwahi kuomba kidali? Wangapi wanasoma Biblia? Wangapi tunasoma Biblia? Tunasoma kabisa. Hivi mchungaji anatakiwa ale vidali, maini, figo. Sio mimi, sio mchungaji Lutta, wachungaji wote. Nikisema hapo na niangalia mimi, angalia wachungaji wote jenu wanatakiwa wafanye nini?
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Niliwaambia kwamba ukiwa na wivu utapata maendeleo ya kutosha. Utabaki unashangaa tu. Utabaki unafanya mimi sasa, mimi sasa. Yaani hata ukimwona mtumishi wa Mungu amesogea kwako unasema hey, atoke bila kitu hapa. Sio hivyo. Anaweza akaingia na kutoka, lakini upendo wa kimungu ukiwemo ndani, lazima utafanya jambo lolote lile unaloliona kwa Bwana. Na rafiki yangu anapita mara kwa mara nyumbani.
Amina.
Nafikiri mnamfahamu Abednego, yule mchungaji yule yuko Busenga kule. Anapitaga pale. Yesu anambia, mtumishi wa Mungu, najua mimi nikushukuru, ulinisaidia sana. Kamwambia kwa nini? Yaani ulinisaidia sana. Ingawa ilikuwa ni ibada ya jioni, ulinisaidia sana. Hebu nipe basi urafiki. Sema bwana, mama mmoja tu amekuja kwangu akaniambia, mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana, kesho ni mgeni wako mimi. Ah, mtumishi nikwambie ni nini kilichotokea? Anasema naona bajaji. Anasema wamekuja kunihamisha hapa.
Sofa, bufa. Hapo hapo. Ni kwa sababu gani? Yule mama moyoni mwake aliona amefunguka, msaidieje mtumishi wa Mungu? Akasema lazima. Kuna watu, nakumbuka kuna swali liliulizwa hapa, nililijibu, wengine wote hamkuwepo, walikuwepo wachache, kwamba je, nakumbuka nikisema mtakumbuka. Je, ni halali mimi nimjengee mchungaji nyumba au nifanye kitu chochote kabla mimi sijafanya? Mnakumbuka tulijibu hapa, tulisemaje? Ni halali. Ni maandiko tukatoa. Wewe mbaya Bwana, hata kama hujajenga unalala chini, Bwana akikutokea kwamba peleka kitu, unapeleka. Hata mimi Mungu akinitokea, nenda kwa bishop wako anayekuongoza, fanya 1 2 3, naenda. Kuna kipindi fulani mke wangu nimwambia, Bwana wewe, hebu kaanga samaki hizi, nikazipeleka kwa askofu, nienda nazo Dodoma, funga box, wala hajaniomba. Nikasema kule Mbeya samaki huwa ni ngumu, hawalagi vizuri samaki. Nikakaanga samaki, nikazifunga kwenye box. Nilipotaka kupanda nazo mle ndani, wakasema samaki haziingie, weka kwenye buti. Nikaziweka kwenye buti. Nafika pale napokelewa. Siku nyingine nikampelekea askofu wa Dodoma, akasema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Alafu nikamwambia, mimi nataka zile mboga za Kigogo. Yeye ni Mgogo. Mama mchungaji, nipikie mboga za Kigogo ndizo nataka. Chungu chungu hivi. Nikazipiga na ugali. Sasa sisi tunashindwa mambo mengi kwa sababu inawezekana ukaweka wivu moyoni mwako. Hata hivi ninavyohubiri una wivu. Hebu jipeleleze humu ndani. Ukitaka kujua kuna wivu, weka kikapu. Weka kikapu. Utafikiri kuna watu wanamfuatilia. Amen.
Amen.
Namba 6, kutokuwa na mahusiano ya kudumu kwa watu ambao atakuwa nao. Kutokuwa na nini? Yaani mawasiliano ya siku nyingi, maana yake anatengeneza. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu dunia nzima, haleluya, watu wenye uwezo wa maisha, mali na vitu vingine, afanyaji urafiki na mtu mwenye hela.
Amina.
Mimi nawaambia fuatilia. Anafanya urafiki wa karibu na mtu asiye na kitu. Kuna mtu mimi alitaka kunifanya mateka, nikamwambia hamna. Hii acha nikae hivi nilivyo navyo. Huwezi kuniteka kwa sababu na mali, sitaki. Life.
Amina.
Watu wengi wenye pesa, wenye mafanikio. Na wewe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mjinga.
Amina.
Kila saa unamuinamia mwanadamu tunaye. Na wewe jitegemee, ujiongeze.
Amina.
Na ndio maana nikwambia hivi, tajiri anaweza akakosa sindano pamoja na kuona magari na majumba na magorofa, akakosa sindano kwa wakati huo, inabidi amuombe masikini.
Amen.
Hawa maskini huwa wanatuombea sisi matajiri. Hawa maskini huwa wanatusaidia katika maisha yetu. Nafikiri ukirudi nyumbani leo na kesho na kwenda huko utakuwa umefunguka kichwa.
Amina.
Utakuwa umefunguliwa. Kwa sababu wivu ni mbaya. Huwezi ukapata maendeleo. Huwezi ukawa karibu na Mungu. Mungu anajua ndani yako kuna wivu. Haleluya.
Amina.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nawafundishaga ili mjue. Saa nyingine uko hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Saa nyingine utakuwepo, utakwenda Dodoma, lakini ukienda Dodoma au ukaenda Tabora utafanyika msaada kwa haya unayojifunza, maana haya ni yanawahusu watu wa Mungu wote, sio wa Mangu tu. Watu wawe Tabora, wawe Shinyanga, wawe huko. Ngoja mimi nikwambie ndugu yangu, mimi nimehubiri Injili kama uelewi, mitaa kwa mitaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Mnafika sehemu nyingine wanafunga mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama Boko nakumbuka na mama wote mlikuwepo.
Tuko tumegagajana gagajana, tunakwenda tunakwenda. Mwishowe nilikuwa nashinda hapa na njaa. Mama mmoja akasema hapana. Mama yule ulikuwa umeshakuja kipindi kile wanapeana zamu hapo. Mama mmoja mnamkumbuka, mke wa Godi, yule mama Esther, akasema ni kashfa kubwa na ni dharau kubwa na umaskini tunao wa kututosha. Tunakwenda kula majumbani kwetu, mtumishi wa Mungu anatoka miti ya Nyerere, tunamwacha hapa na njaa. Hapana. Naanza mimi tuwe na zamu ya kupika, ndio kaanza kula. Mtu huyu
Moja.
kwa alikuwa na kitu. Sasa alikuwa amepanga tu kwenye nyumba ya kupanga, lakini akawa na mawazo kuliko kwenye majumba. Maneno haya yanaweza kuwa ukakasi katika maisha yako unayoishi, lakini yakaja kukuokoa kama utayafuatilia mbele ya safari, na Mungu wako akakuwekea tiki huko unakoelekea. Sasa watu wengi wa Mungu, sasa nifanyeje? Si mwisho ilifika tukajitegemea. Amen.
Amina.
Mshukuruni Mungu nyinyi ambao mkutuona. Tulikuwa tunasangia tunajitwisha masufuria tunakuja hapa. Hawana juu. Siku moja nakumbuka Mama Ndoi alianzisha biashara ya kupika supu hapa. Nilikuwa naipika nikitoka hivi na numbi. Tufanye. Na watu wengi wa Mungu wakigundua makanisa yetu wakaacha wivu, watu watasonga mbele sana. Watu watakuwa na nafasi ya kubarikiwa kuliko kawaida.
Amina.
Lakini watu wa Mungu wanataka wabarikiwe kwa kudanganywa. Haiwezekani tukalitumia neno la Bwana pasipo halali kudanganya watu. Neno la Mungu halitumiki kudanganya watu. Neno la Mungu linatumika kuambia watu ukweli. Haleluya. Kila mmoja aamue ukweli wa Mungu anaoambiwa akautendee kazi, ndipo Mungu atakapojivunia. Pale Mandu ni la mtu fulani, pale Mandu ni la watu fulani, pale Mandu na wazee wa kanisa, pale Mandu na mashemasi, pale Mandu na waumini, pale Mandu na walimu na wainjilisti. Kwa sababu gani? Mungu akiwafunulia watu maneno haya wakayatenda, watakuwa tajiri.
Amina.
Mzee Yesu tulikuwa wote mpaka ulikuwa unasikitika. Tuliingia chumba kimoja, unakumbuka nifungo, kumbe huko nyuma yangu. Muulize atakwambia. Mimi sitaki kuambia kabisa. Nilitoka machozi kabisa ya siri siri. Yule baba ni mtu mzima wa kawaida, lakini mdomo wote umejaa nyama. Yuko hivi. Masaa yote nyama ishaota mdomoni, inaning'inia kuja hapa nje. Yuko hivi. Ile nyama limejaa. Nikamwambia mzee Yesu, humu mimi hata kuja na kuja kwa shida. Waulize kina mama Yesu, kwani sikusema? Niliwaambia kabisa humu nakuja kwa. Alafu ngoja nikwambie watu wanafanyaga ujeuri wakiwa huko. Unakuwa wajeuri ukiwa huko. Siku kibanwa. Na Mungu akaweka pembeni. Wauliza nilipomaliza kumwombea mama Isagangu uliona? Mpaka na mzee Yesu akanikumbusha na huyu anataka maombi. Aliyekuwa pembeni huyu amewekewa maadili. Mume wake ndiye anampepea pepea, yuko hapa amekaa kiti na mtoto wake amekaa kitandani. Mwingine jicho lime moja, nafikiri uliona limetoka hivi kama ngumi. Moja liko ndani na yeye anataka maombi. Nilikwambia huyo usukumu huyo. Unaomba amina. Mwingine walikuwa na ruhusa aingie mtu huyu. Tena mume wake akutangulia, wala nilitangulia mimi kama unakumbuka namba 6 yule mama aliyekuwa amefanywa operation. Tena kwake ni hapo juu. Nyumba nzuri anayo, lakini ameacha analala kwenye nyumba ambayo ni kitanda cha kusukuma. Nikafika pale nikakuta, nasema wamemaliza kumfanyia operation sasa hivi. Amewekewa drip sio na maji ya nini. Nikaomba sasa nataka niombe na wewe. Ila nyinyi hamkuingia, mlibaki mlangoni tu. Baba, katika jina la Yesu. Nikaona anataka kumshake, anafanya hivi, nikasema atapasua uzi. Nikaenda taratibu tu, maana lazima ujiongeze. Si ndio nawaambiaga wewe unakwenda jamani, unaenda kuomba kwa mtu, unamuona ni mgonjwa mpaka upige kelele. Nini? Kinachoondoa ugonjwa sio sauti. Muombee vizuri tu. Baba, katika jina la Yesu. Hospitali wakikuta naomba hivyo, madaktari wao wanawafukuza. Kuna wengine wana pressure.
Unaomba kidogo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu msaidie. Amen. Hapo na yenyewe imepita, ni shule hiyo.
Amina. Amina.
Usifikie hospitali, pepo toka kwa jina la Yesu, humo hospitalini. Tafukuzwa hata na wagonjwa. Baba nakupigia kelele baba, utakutoa. Au tumefika kwako wewe mama nani? Mama Margaret. Tunafika kwako. Sio lazima tuombe kwa kelele. Kwani tumekuja kutoa pepo? Shukuruni Mungu Baba, katika jina la Yesu. Tumekula, tumekunywa. Hata kama hatujala, hatuwezi kusema tumekula. Tumeingia katika nyumba hii, hatukupata chochote. Mungu kama ulivyotuagiza, ulisema nyumba mtakayoingia msipate kitu, kunguteni nini? Vumbi za nyayo zenu, semeni laana na ikae katika nyumba hii. Ukiomba hivyo mtu atatoa macho, laana tena. Mwingine mchungaji anatumia soda gani? Tumeshamaliza, tunaaga makutano bwana. Hayo ndio maneno ya Mungu. Mnashukuru Mungu, Mungu mbariki, mpe baraka, mzidishie watoto wake, walinde na familia yake, muinue katika utukufu wake, afanikiwe katika biashara zake, afanikiwe katika watoto wake, afanikiwe kwa biashara zote anazotengeneza na maono aliyo nayo. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu. Amen. Tunaondoka. Hatuwezi kuanza kukemea tena. Pepo waliojificha huko kwenye kona umewaona wapi? Wewe kila saa ni pepo tu. Kuna sehemu zingine unaomba vizuri. Unajua ukila ukashiba hakuna pepo. Pepo zinakaaga pale ambapo watu hawali. Halo. Sasa nimekunywa juisi, nimekula chapati, nimekula alafu nianze kukemea. Wabariki nyumba hii. Shusha ulinzi na uponyaji katika nyumba hii. Mipango yote, hata nikija kwako Johnson, ila nitakalo kazana, baba muangalie ahamie kwenye nyumba yake. Hapa anateseka kwenye upangaji, asubuhi kufagia nyumba za watu na vyoo vya watu, baba muangalie aende. Naomba hivyo ili uhame kwenda kwenye nyumba yako. Sasa nafika kwa nani hapa? Nani anapanga? Ukifika kwenye upangaji unajua naomba gani? Watu wanajua ni watu. Baba Mungu, huyu mtu anapanga katika nyumba hii. Ninakuomba Bwana Yesu umpatie nyumba yake ajenge na kiwanja. Lakini jambo lingine nililo nalo katika nyumba hii na katika upangaji huu, naomba mwenye nyumba kama anatusikia apandishe kodi maradufu. Ulikuwa unalipa 30,000 akakwambia 80, si utajiongeza? Unaanza kutafuta huko zingine. Hapa natafuta chumba. Hapa chumba kipo lakini 70,000. Kwa heri. Odi karibu. Natafuta chumba shilingi ngapi hapa? 25,000. Anapiga simu. Mama fulani. Yaani huu ni muujiza. Umeuka muujiza kwenda kupanga nyumba ya kwako. Mwambie tumepata bahati, sio muujiza. Tumepata bahati ya nyumba 25,000. Na nishawaambia wangapi tuna nyumba tunapangisha watu? Nyosha mikono hivi. 1 2 3 4 5 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiwapandishie bei. Sawa? Amen.
Amina.
Sasa hivi matajiri hata wasiosali, unasikia imani. Wewe maya tumekaa kwenye upangaji. Wanadharau sasa hivi. Mtu anapangisha miezi 6 mitatu. Sasa mtu ana uwezo unampangishaje miezi 3? Mpangishie kulingana na uwezo alionao. Wewe uliza mimi wanaopanga kule. Wanalipanga mwezi mmoja. Nikijua kwamba akikaa miezi miwili alipo namtimua. Sasa amekaa miezi, wewe umemwekea mkataba wa miezi 6 akalipa, baada yake utakulipa tu. Alafu watu wengi hawajui sheria ya upangaji. Mpangaji huwezi kumfukuza hivi hivi. Unamfukuza eti nyumba ni ya kwako. Wana sheria zao. Anakuambia nitakupa wiki ijayo, inapita mwezi. Sasa wewe hutaki kulipa nyumba imekuwa ya kwako, sio ya kwangu, si ni mpangaji mimi. Mwezi umeenda wa pili. Utoke kabisa nitakupeleka kwa balozi. Unakwenda kwa balozi watatu. Naomba nipe muda. Ungeomba kama siku ngapi? Mwezi mmoja. Imekuwa miezi mingapi?
Nne.
50 50 mara 4 ni ngapi? Sio 200,000. Lakini kamwezi kamoja najua utanikunja hapo hapo. Bwana Imaya, mbona hutaki kulipa bwana? Mimi sasa bwana, ishi mwezi mmoja bure. Unaofuata hauna. Kuna wengine anakuambia ukimwambia miezi 6, mimi nilishafundishwa. Mwingine amekaa karibu mwaka kuja kulipa, nakuta kesho ameachamo vitu. Ananipigia simu, niko Geita. Mchungaji, sitarudi huko. Hayo ni mali yako. Ukiyapiga hesabu ya 150,000, kaenda na 600,000. Kamoja tu. Mnasikia wapangaji wangu? Halo? Wanaoitikia ni wachache. Ngoja niwaambie. Nasema hivi, alafu mpangaji, unanisikia? Sinaongea na watu mliookoka. Mpangaji kama ni mpagani usimpelekeshe. Anakuua. Nawaambia usete mchezo, unauawa. Na watu wanasema amina. Mliona jirani yangu huyu yule kinyozi alimfanyaje? Sasa amemuua mwenye nyumba mpaka ameziacha hizo nyumba. Jiwe moja tu. Wengine wana visirani. Mimi nikiona umenishinda hata kama hakuna mpangaji nitaweka makuku tu. Au naweka mavitu tu, maboksi tu. Si maboksi yanapangwa. Nayaweka maboksi tusumbuane mimi na wewe. Na watu wasumbufu waliookoka walipanga. Yaani mpendo unanifanya hivi. Mpendo, nivumilie basi mpendo. Unapita mwezi. Nilikuwa kwenye maombi. Sikufanya shughuli yoyote. Si unajua mwezi mzima tulikuwa kwenye maombi. Basi sasa mwezi unaofuata anakuwahi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Naona mimi unipe siku za kuama. Alishashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wote hapa mlijenga nyumba? Tumepanga wote hapa mlianza kwenye upangaji bwana. Hakuna aliyetoka huko anaingia kwenye nyumba yake moja kwa moja. Ulianzia upangaji kama ulikuwa Mwanza. Umepanga nyumba. Wivu. Ugeukie mwenzako mwambie wivu. Ugeukie mwambie wivu.
Wivu.
Yakobo 3 tunamalizia hicho kipengele. Yakobo 3:13-16. Yakobo 3:13-16. Endelea hapo.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri
Aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake nini? Mzuri.
mzuri, katika upole wa hekima.
Upole wa hekima.
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu,
Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi moyoni mwenu,
msijisifu wala msiseme uongo
msijisifu wala kusema nini? Ayaendelea juu ya kweli.
juu ya kweli.
Yaani wivu umejaa ndani, unasema mimi ni kweli nimeokoka, kumbe ndani kumejaa nini? Wivu. Twende.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu,
Hekima hiyo haishuki kutoka huko juu,
bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu
bali ni ya dunia, ya tabia ya nini? Ya kibinadamu na shetani.
na shetani.
Kaa. Halo. Hapa nimesema hivi, wivu wenye uchungu na ugomvi na uongo. Unaweza kumwona mtu ni mpole, anaongea kwa hekima, kumbe ndani yake huyo mtu kuna uchungu ndani ya moyo wake. Mtu huyu asipoangalia anaweza kugeuka kuwa ajenti wa shetani au mjumbe wa nani? Wa shetani. Bwana tusaidie. Usipoangalia unaweza kugeuka kuwa agent wa nini? Bila kujua. Unafikiria agent wa shetani utajijua? Watu watakutazama yale matendo ya kwanza ulikuwa ukiyatenda, wanalinganisha na haya. Humu ndani unakuwa mjumbe, unaonekana unafanya kazi za Mungu, kumbe ndani wewe ni mjumbe wa nani? Kuna mambo nayakataa. Ngoja nikwambie, kuna mambo ya kukataa mdomoni ana kwa ana na kuna mambo ya kukataa humu. Mimi sitafanya.
Ngoja wafanye wao, mimi sifanyi. Mimi siwezi kujipendekeza. Nimekwambia kama mwanzoni, kama umesikia kwamba hii Mariam ingeuzwa kwa thamani nyingi ili wapewe nani? Lakini anayeambiwa asipewe ni nani? Si Yesu. Amelinda watoto wao, anawasaidia, amefufua wafu, ameponya kila kitu, lakini wanasema hapana, hii asipewe Yesu, iuzwe. Iuzwe. Nini upotevu? Haleluya. Nini kufanya namna hii? Watu wanajinajisi kwa kuyakiuka maagizo na maneno ya Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe ufanye. Mungu anakuelekeza hivi, ufanye. Matokeo yake unatengeneza kuwa mjumbe au agent wa shetani. Mimi ninavyofahamu, watu waliookoka ndio wangekuwa wa kwanza kuambia watu mema ya Mungu ambayo wanayo na Bwana anawasaidia. Wewe uliwahi kuangalia huko, si mnaishi na watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaona wivu. Angalia, mimi nishukuru watumishi wa Mungu kwa kweli wamemimina sifa sana kwa kanisa hili.
Amen.
Kabisa, maaskofu wote wanasema mtumishi wa Mungu, Mungu awabariki kanisa hilo, tumejifunza. Hao hawana wivu, na kila leo na wivu hawezi kupongeza. Lakini ulikuwa unawasikia wanavyosema, wanasema kanisa hili kumbe linazidi la Bugando tu. Tungekuwa na ukumbi mkubwa huu. Na mtaona mwezi wa sita wameomba mwezi wa sita. Wamama waliniombea hapa hapa. Nikasema tunawaruhusu njooni. Sasa wewe ambaye una wivu unafikiri wanakuja kula vya kwako, wanakujaga na hela zao. Mungu akubariki sana na shangilia. Wanakuja na hela zao na michango yao. Wao ni bafuni, kama watalala humu sawa, kama watakwenda guest ni hela yao. Sio silaha hiyo.
Amina.
Mchungaji mmoja yule Tito tulikuwa na wewe akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa sijui, Bwana amekuheshimisha. Watu wote wanatoka hapa wanasema vikao vyetu tuwe tunafanyia hapa Bwana. Tuwe tunafanyia hapa Bwana. Lakini wewe inawezekana ukawa kanisani hutaki. Nimemaliza mimi uko kichwa. Hutaki. Wote waliofanikiwa waliacha wivu. Wote Mungu aliowabariki kwa roho na mwili waliacha wivu. Unasikia anamwambia mzee wangu Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako inavyofanikiwa. Sasa anamtakia mafanikio, anamwombea mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzee Yesu akiingia kwenye maombi, tunaomba mtumishi wetu Bwana ambariki, tunaomba familia yake ibarikiwe, watoto wake wabarikiwe. Sasa akianza kwamba ona maombi mengine, sasa Bwana leta pesa, umeambiwa kuombea mtumishi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Mkiomba kwa gari napata gari nzuri. Kwani mimi najitakiaga? Piga maombi uone jamani, nasimama sema kwa jina la Yesu nampa mchungaji Prado mimi hapa. Mimi nachukua kitambaa nafanya hivi. Hizo ni baraka kwa Mungu. Lakini tusimame, jamani, gari ya mchungaji imezeeka. Tuweka hivi. Huo hapana huo. Mara sio. Mtu anakwenda anaangalia. Nilimwona mtu mmoja, sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Nakumbuka Jumapili ile iliyopita. Na Maga alikuwepo. Na Maga ulikuwepo. Wakawa wanaiangalia ile gari. Sasa hii gari gani bwana hii ya mtumishi wa Mungu? Leo angalia ilivyochaka na mzee Yesu alikuwepo. Hii inahitaji rangi inyooshwe na nini? Nikajua wana roho wa Mungu ndani yao. Akaja na mwingine, alikuwa ni Mama Stewa. Anasema mchungaji, gari ni ya zamani. Yaani wewe ni mvumilivu. 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, miaka 9. Unajua mambo mengine tusioneane aibu. Tuambizane.
Uchukie usichukie, imekupata message sendi. Sasa hey, haleluya.
Amina.
Tuache wivu.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuache wivu. Utaona watoto wako wanasoma vizuri, utaona afya yako inanawiri, utaona mji wako unalindwa, utaona huna adui na mtu mwingine, utatembea na watoto wadogo, utawasaidia waliofanikiwa. Mimi nawaambiaga kila siku, ukifanikiwa wewe huwa nafurahi. Nafurahi kabisa kutoka ndani. Hata nilikuwa nasimulia hapa, si ulikuwa unaona? Tulikuwa na mzee Yesu usiku wakati tunatembea. Tulipofika pale akauliza hii nyumba ya nani? Nikasema hii nyumba ni ya mshirika wetu. Mungu amembariki huyu naye amejenga hapa. Tungefika kwa maana anasema huyu unaona hii anataka kuweka duka la jumla huko. Unatamka kwa imani. Kama nilivyomwambia Johnson, unatakiwa ujiandae uondoke kwenye nyumba za watu na ya kwako. Sasa ikifika Yesu akachukua kanisa, mnafanyaje? Sasa uionje onje.
Amina.
Wewe muone Maya aliingia hata madirisha hayamo. Sio aliweka makaratasi, mimi sijui. Mwambie humo. Hapo na Margaret upate nyumba uishi. Mama nani hao? Utafute kiwanja ujenge. Hayo ndio mafanikio na furaha yetu, lakini sina uwezo. Chukua nyumba. Nina nyumba ngapi mimi mfukoni huko nao kwambia chukua nyumba. Chukua gari. Gari unazo wewe kwenye kazi ya mikono yako. Nyumba unayo wewe kwenye kazi ya mikono yako, ila tunakupa maarifa, jenga. Mungu akubariki.
Amina.
Maswali mawili. Mimi nimemaliza hivi, tutakwenda kuomba ili mwai kwenda majumbani. Ila sasa mzee Yesu, muwatangazie watu. Tunamalizaga ibada mapema, watu wanabaki hapa, afa wanakwenda nyumbani saa 1. Ukimaliza ibada kimbia nyumbani. Usije ukaleta msukosuko. Ehe. Mwenye swali. Yaani mimi nakwenda hapa tutakwenda kuomba dakika 15. Mwenye swali uniulize. Sio kesho akasema sasa mimi nilikuwa na swali lakini uliza. Kuna maswali yanawatatiza huko mnakoishi. Ufumbuzi utaupata kichwani, ufumbuzi utaupata kupitia neno la Mungu. Wapendwa, haya niulize, nimekaa. Hapo. Asante sana, nashukuru sana. Hujawahi kuuliza swali, unauliza leo. Mungu akubariki. Ehe. Amina. Kwenye hamna nani? Peni hapo wasikie wote, anataka kujikita kwenye sadaka. Uliza. Majibu wanayo na hao uliokaa nao na mimi ninayo. Haya, uliza.
Nilikuwa nataka kuuliza kwenye sadaka kwamba kukataliwa na Mungu. Sasa mimi nitafanya nini ili ile sadaka yangu ikubalike?
Asante. Tumshangilie Bwana. Kitu cha kwanza, uwe mwaminifu. Ile sadaka yako unayoitoa uwe nini? Kitu cha pili, usitoe masalia vilivyochoka choka. Nilisema siku ile, unakuta mtu ana noti mbili ya 2000, moja mpya, moja kuukuu. Alishazunguka maduka yote, haipokelewi. Anaona hapa sasa nani atanikagua? Anaichukua anakwenda kuitoa sadaka. Hiyo sadaka haiwezi kukubalika. Na ili sadaka yako ikubalike, utaona matendo yako na Bwana. Ngoja niwaambie, wangapi wao wanaombea sadaka kabla hujaenda kuitoa? Kabla hujaombewa hata kanisani unaiomba nyumbani. Ichukue sadaka yako, muombe Mungu na kwenda kutoa sadaka. Bwana, ni sadaka gani niingie nayo malangoni pako? Mungu atakuelekeza. Sio chukue 1000 hiyo hiyo unatafuta juisi, ingawa unywaji juisi. Kuna juisi za 500 hapa zipo. Unatoa 1000 unakunywa juisi, unabaki na 500. Hako hapo. Mbona jana ukutafuta juisi mpaka utafute siku ya Jumapili? Sadaka yako itakubalika na utajua imekubalika. Sadaka ikikataliwa, hata wewe utajulishwa. Kwanza utajisikia huna amani, utajiona kama mdhaifu. Uwe mwaminifu.
Amina.
Na uaminifu kwa wengi Unawashinda. Mungu atusaidie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya. Lingine Malaki hapo. Tunamalizia hapo, tutakwenda kuomba. Nipe mic, nipe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda niulize swali, na swali hili linalenga katika somo letu ambalo umetufundisha wivu.
Wivu.
Mimi nina muda mrefu katika kusali mbali na kanisa la hapa na mahali sehemu nyingine nimepita.
Sawa.
Lakini tunaona ya kwamba wivu kwa watu waliookoka hata na wengine ambao hawajaokoka, wivu umeshamiri sana.
Asante.
Lakini katika kushamiri kwao tunajifunza mtu mwenye wivu tunamtakia tumuombee ili aondokane na tatizo la wivu.
Yes.
Lakini tumeomba sana. Lakini hata katika makanisa yetu wamo, na tunawaona kwa macho na tunawaona kwa matendo yao. Lakini nilikuwa nataka niombe, leo wezekana kuna njia nyingine ya kumsaidia. Nilitaka niijue njia hiyo, tutamsaidiaje mtu ambaye anatembea na wivu kwa Mungu?
Asante. Jambo la kwanza, tusichoke katika kuomba. Jambo la pili, kama unamfahamu mwenye wivu, na niwaambie nyie, mtu akija kukusaidia kwa jambo lolote usimkatalie. Ndio shida watu walionayo. Haleluya. Sasa huyu mtu ukimwombea na huku unamfahamu, Biblia inasema hivi, ukimuona mtu anatenda dhambi usimwambie. Mtu huyo akifa damu yake nitaitaka mikononi mwako, kwa sababu ulijua huyo ana wivu kumwambia. Inabidi ukae kichonjo. Ndugu yangu mzee Yesu, Bwana asifiwe sana. Aya, leo nimekutembelea. Mungu akubariki bwana. Naona maendeleo hapa, lakini nina jambo moja. Naona una wivu. Na wivu usipouacha utaelekea pabaya. Kama ni wa Mungu, Biblia inasema walio wa Mungu yasikie ya Mungu. Wasio wa Mungu atatukana, yeye anajifanya ameniona saa ngapi. Sio mpaka wewe ujione una wivu. Yuko mtu mjumbe anaweza kutumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaweza akatumwa mjumbe. Kwa mfano, kuna wajumbe wengi wametumwa hapa, na mimi najiridhisha kwa Bwana, siku nikilipuka nitawaambia kwa mmoja mmoja. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani siku Bwana akisema sema nao, mimi wasikumbuki. Nitasema. Wengine wanaonekana wana kwato za ng'ombe, wengine wana makucha ya mwewe, wengine wanawarudisha watu nyuma, wengine mali zao za vificho, wanaonyesha watu wa kawaida. Na ashukuriwe Jehova kwa hekima ambayo Mungu ametupa kwa kuwasaidia watu wa namna. Mnakumbuka ilikuwa siku gani? Mwingine alitaka kulipuka hapo. Si mnakumbuka nimwambia hapana, mpaka upitishe kwangu mimi nione. Alikuwa analipuka anataja watu. Sasa ingekuwaje? Kwa mfano utaje Malaki, utakubali siku hiyo? Mbele ya hadhara sema nimeonyeshwa na Bwana, Malaki unakucha za mwewe. Unaweza kaenda ukafungua mashtaka. Umenizalisha. Wapo.
Amina.
Na ndio maana ukazane kumuomba Bwana akupe neema.
Amen.
Biblia inasema upumbavu wao hautaendelea.